Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 6 Septemba. Wazo letu la leo, unapokutana na jambo jipya kuwa na mtazamo mpya. Unapokutana na jambo jipya kuwa na mtazamo mpya. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 5 mstari wa 37 hadi wa 38. Hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia, ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya. Ndugu msikilizaji, kuna padri aliyekuwa anahubiri kanisani kwenye mkesha. Ghafla taa zilizimika. Padri alitulia gizani bila kujua afanye nini au aseme nini. Hatimaye Mkristo mmoja mzee alisema, endelea kuhubiri padri, tunaweza bado kumwona Yesu gizani. Huu ni mtazamo chanya. Dunia inaonekana ya kijani kwa mwenye mtazamo chanya na nyeusi kwa mwenye mtazamo asi. Unapokutana na mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo, kuwa na mtazamo chanya na mtazamo mpya. Acha viriba vya zamani. Hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia, ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya. Mafundisho mapya ya Yesu Kristo hayawezi kuwekwa katika vifungo vya ibada na matendo ya zamani ya dini ya Kiyahudi. Haitoshi kubandika viraka kwenye mtindo wa zamani wa maisha. Upya ambao Yesu anauleta unahitaji mabadiliko kamili ya wafuasi wake. Ukweli wa kuweka divai mpya katika viriba vipya unaweza kuwekwa katika nyanja nyingi za maisha. Ulimwengu wa dijitali hauwezi kuwekwa kwenye ulimwengu wa analojia. Hatuwezi kuweka divai mpya ya hapa kazi tu kwenye viriba vya zamani vya fulani ametoka kidogo ameacha koti. Kipya kinyemi ingawa kidonda. Ni methali ya Kiswahili. Neno kinyemi linamaanisha kitu kitamu. Kitu kipya chapendeza hata ingawa ni chenye maumivu kama kidonda. Kama kuna mambo mapya yanakuja, tunahitaji majina mapya, tabia mpya, namna ya kutenda mpya na mitazamo mipya iliyopanuka. Unapokutana jambo jipya, kuwa na mtazamo mpya. Ndugu msikilizaji, tujioje na utafakari. Ni mambo gani mapya yanayohitaji namna mpya ya kutenda? Toa mfano wa kiriba kipya na divai mpya. Hadithi juu ya mhubiri kwenye giza inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Bwana wetu Yesu Kristo, mafundisho yako ni divai mpya katika maisha yetu. Tusaidie tuwe na mtazamo mpya na mtazamo chanya. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niye kuletea tafakari unapokutana na jambo jipya, kuwa na mtazamo mpya. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba na duka la vitabu RC Musoma. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu kupitia tovuti www.radiombiu.co.tz na kufuata katika mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.